Vipi?
Safi.
Uko poa kabisa?
Niko vizuri.
Hamasa inaendaje?
Hamasa kama unavyoiona inaenda vizuri na mambo yako vizuri. Na watu tiketi wanaendelea kununua na maisha mengine yanaendelea. Kikubwa mashabiki wa eneo la Mbagala na baadhi ya mengineyo Tanzania nzima, kesho ni siku muhimu na siku tulivu. Wanachohitajika wakate tiketi twende uwanjani kuishangilia Simba Sports Club.
Kaida.
Tunataka kumuona Vipers, tunaweza kumuua pale.
Nataka uniambie kuelekea mchezo wa kesho, mashabiki ambao wamejitokeza hapa wanaleta meseji gani kuelekea mchezo wa kesho?
Na yani inaonyesha dhahiri kwamba uwezekano wa kushinda upo mwingi tu, na Vipers taifa hatoki, kwa sababu kulingana na mazingira mashabiki wa Simba na timu nzima ilivyo, kwa maana tayari iko vizuri. Kwa tuko vizuri kwa hilo.
Na pengine unataka kutuambiaje kuhusiana na mchezo wa kesho? Mchezo wa kesho una taswira gani Kisukari?
Taswira yake iko vizuri kwa sababu ninachojivunia timu imejipanga vizuri, viongozi wamejipanga vizuri na hata timu hamasa pia imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hamasa zinaenda vizuri ili kesho tukazichukue pointi 3 kutoka kwa Vipers.
Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba na wakaribishe kesho Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam.
Mashabiki wote mimi napenda kesho wavae nyekundu na nyeupe. Wakivaa nyekundu na nyeupe kuashiria kwamba Simba Sports Club mashabiki wake wameenda kushabikia timu yao na kuitafutia pointi 3 za muhimu. Unajua sisi ni wachezaji wa 12, kwa hiyo lazima tukaisupport Simba kwa nguvu zote. Na kikubwa mashabiki wa Simba wanatakiwa wakate tiketi. Kuna tiketi za shilingi 3000, kuna za shilingi 7,000 kuendelea. Kwa hiyo 10,000 kuendelea. Ina maana hapo sasa wanatakiwa wakate tiketi ili twende kwa wingi, na huku tunaendelea na hamasa zetu, maisha yanaenda.
Haya, nataka uniambie kwanza kikundi ambacho kipo hapa ni makundi mangapi ambayo yamewasili hapa, lakini dhana ya kuweza kujiunga wote kama mashabiki, pengine mnajivunia nini?
Mimi nasema tu kwamba jambo moja, kwamba kwanza nimshukuru semaji la CAF Ahmed Ally na mwenzake Chiko na Simba kwa ujumla, waliamua kutengeneza kundi la kuweza kuisupport Simba. Sio makundi, kundi. Kwa sababu tukizungumzia makundi tunazungumzia matawi mbalimbali. Hapa hatuko kitawi, hapa tuko kwa ajili ya Simba, tuko kama kundi la Simba. Hili kundi lote lina mkusanyiko wa matawi takribani 20 na wote wanashangilia Simba, wamejiunga pamoja kuja kuleta hamasa Mbagala na sehemu zinginezo. Kwa hiyo wote kwa jumla tuko makundi zaidi ya 10 na kitu hapa, lakini wote tuko tumeungana sehemu moja tunashangilia Simba.
Kisukari, kutoka hapa tunaelekea wapi kwenda kupiga tena hamasa?
Hamasa ikitoka Mbagala nadhani inaelekea Gongo la Mboto. Baada ya hapo tunaingia mitaani huku na kule, kwa wale ambao bado hawajapata fursa ya kukata tiketi, tunawapelekea tiketi mtaani, mtaa kwa mtaa tiketi lazima tuwapelekee, kwa sababu wana Simba wako wengi na tuko vizuri. Kwa cha msingi wanataka kwenda kuona timu yao na lazima wakate tiketi wakaone timu yao. Ndio maana tumeamua kuwaletea tiketi mtaani na tuko vizuri kama unavyoona. Kundi la hamasa Simba imeshaandaa kundi hilo na tayari ishafunguliwa Instagram yao kama mashabiki. Mashabiki wa hamasa wa matawi yote na wapenzi wanaopenda mpira wote wa kawaida wasiokuwa na matawi na wenye matawi wote wako hapa. Na naona kwamba mambo yanaenda vizuri.
Nikushukuru sana Kisukari.
Asante.